السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalam kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbabi fillah, katika darsa iliyopita tuliangazia al-Isra wal Mi'raj, tukaeleza kwamba al-Isra wal Mi'raj ni miongoni mwa muujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kando na hayo tukagusia al-Isra wal Mi'raj ilitokezea wakati gani. Kando na hayo tukaeleza kwamba al-Isra wal Mi'raj ilitokezea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam si kwa roho peke yake, bali ni kwa mwili na roho. Tukaeleza dalili zote. Maashara almuslimin, tukaanza al-Isra ilianza namna gani, na bado tuko katika al-Isra. Kisha tukaanza kugusia matukio yaliyotokezea pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuelekea Baitul Maqdis. Makka na Baitul Maqdis, al-Isra. Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, al-Mi'raj. Ikiwa tumejua hayo, ni vizuri pia turudi nyuma kidogo, kwa sababu ilikuwa tumeanzilia, tujue al-Isra ilitokezea namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadithi tofauti tofauti, zingine zimekuja katika Sahihi al-Bukhari, zingine zimepokewa katika Sahihi Muslim, zingine zimepokewa katika Sunan, zingine zimepokewa katika Masanid. Na Malik ibn Sa'sa'a ndo tumechukua hadithi yake, kwa sababu hadithi ni nyingi na masahaba wengi, takriban sahabi 19 walisimulia hii hadithi kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakiwa wengi, wote wakisimulia namna ilivyotokezea tukio hili. Miongoni mwao ni Malik ibn Sa'sa'a. Huyu Malik asema kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kuwahadithia safari ya al-Isra wal Mi'raj. Asema usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa chumbani, mara katika hali ya usingizi alikuwa amejilaza. Asema idh atani atin, akanijia malaika, na alikuwa pamoja na Jibril alayhi salam. Na huyu aliyekuja si mwingine ni Jibril alayhi salam. Asema ghafla nikiangalia sakafu imefunguliwa na namuona Jibril alayhi salam anatuambia twende. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikifika pale nikaja wakanifungua kuanzia koo, chini ya koo mpaka mahali ambapo nyele za siri, nyele za sehemu za siri, ikawa nimepanuliwa namna hii. Nilipofunguliwa hivyo, asema Jibril alayhi salam akatoa roho yangu, wakaleta chombo kilichotengenezwa na dhahabu, na wakawa ni wenye kunijazia imani katika moyo wangu kutoka hiyo chombo wakitia ndani. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, lakini ni mtume, yuenda kuoneshwa vitu ambayo hajawahi kuyaona. Sasa anatayarishwa, moyo wake yatayarishwa ili awe tayari kupokea na kuyaona mambo ambayo hajawahi kuyaona kabla hapo. Hajawahi kuona janna, yuenda kuoneshwa janna, pepo iko vipi. Hajawahi kuona moto wa jahannam, yuenda kuonesha moto wa jahannam iko vipi. Na hiyo inataka mtu kuweza kubeba mambo kama hayo. Asema baada hapo Wakachukua maji ya Zamzam wakasafisha moyo wangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam moyo wake ikarudishwa, na alama hiyo iko. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya hiyo mara mbili. Alipokuwa mdogo, tulipozungumzia sira, alipokuwa mdogo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanywa hivyo. Kisha ndo maana Halimatu Saadia akamtoa Badia akampeleka Makka akamrudisha. Na sasa ni mara ya pili usiku wa Isra wal Mi'raj. Asema nikafika pale nikamwona mnyama kama kipandio, duna albaghl wa fawqa alhimar, yuko hajafika kiasi ya albaghl. Albaghl ni mule kwa lugha ya Kiingereza, mchanganyiko farasi na punda, kisha wakichanganyishwa maji yao hupatikana, hapatikani farasi, hapatikani punda, hupatikana mnyama mwingine. Huyo mnyama kwa lugha ya Kiingereza anaitwa mule na kwa lugha ya Kiarabu anaitwa baghl. Sasa hafiki kiumo hicho alburaq, hafiki saizi hiyo, wala ukubwa wake haifiki ukubwa wa farasi pia, na at the same time wa fawqa alhimar, na hafiki chini kama punda, between punda na farasi na mule albaghl. Labda mzee wetu anajua Kiswahili, mule kwa Kiswahili anaitwaje? Waifikiria? Ahsant, mzee wetu hodari kwa Kiswahili atatusaidia. Albaghl yani ni mchanganyiko wa farasi na punda. Sasa asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alburaq si mkubwa kama farasi na si mdogo kama punda, between that, katikati. Kisha Anas radhiallahu anhu asema, akaulizwa, je, huyo mnyama ni nani? Ni alburaq? Akasema naam, ni alburaq, jina lake ni alburaq. Nimejaribu kutafuta leo jioni katika vitabu, I'm doing a research, kwa sababu nikiwa mdogo nilikuwa nikiona picha ya farasi mweupe yuko na mbawa nyeupe. Tukitaka kujua, tukiambia tukiwa dogo, huyu ni alburaq. Sasa nimejaribu kuangalia, lakini sijapata hadith sahih yenye kusema kwamba Buraq alikuwa na mbawa. Hadithi zote nilizoziona ni hadithi za uongo. Kuna hadith dhaif na kuna hadith maudhu. Hadith maudhu ni hadithi ya uongo, yani someone came up with it. Lakini hadith dhaif kuna chances labda Mtume alisema ama hakusema. Lakini maudhu ni hadith ambayo Mtume hakusema. Na hadithi iliyokuja kusema kwamba al-Buraq alikuwa ni ana mbawa mbili ni hadithi al-mawdhu'. Sijaona hadithi sahih, imenichukua takriban muda just to know that, na sijui kama tukiwa wadogo tukiambiwa kwamba alikuwa na mbawa, ilikuwa walimu wetu sijui walitoa wapi hizo story tukiambiwa. Alhasil, labda kama nikipata kujua hadithi sahih yenye kuonesha al-Buraq alikuwa na mbawa nitawaeleza, lakini mpaka sasa sijapata. Nyumbo, spelling? Okay, nyumbu. Waswahili pia tunafundishwa Kiswahili. Tayib, nyumbu aitwa nyumbu. Sasa hafiki kimo cha nyumbu wala hawi kimo na yupita kimo cha punda. So between nyumbu na punda, between mule and a donkey. Al-Buraq akaulizwa Abu Anas radhiallahu anhu, akaambia huyo ni Al-Buraq, akasema Al-Buraq. Sasa hii masala ya mbawa na nini sijaona katika vitabu, na hadithi niliona ni maudhu aslan, haina msingi. Yadha khatwahu inda aqsa tarafi. Jazakallah khair. Nyumbu sitasahau. Yadha khatwahu inda aqsa tarafi. Sasa sifa yake Al-Buraq ni kwamba Akibeba msamba mmoja masafa, one step akichukua ni pale macho yako mwisho unapofikia. That's why he was fast. Wakana musrajan mulajjaman, alikuwa amefungwa na tayari ashawekewa chuma. Kwa wale ambao labda hawajashuhudia horse racing, ukiangalia wale wenye kupanda farasi, farasi anapoenda haraka, gari unapopeleka haraka unafinya accelerator, na ukitaka kusimamisha unafinya brake. Farasi utafanya nini? Farasi kuna kitu wanawekewa kwa mdomo. Sasa pindi wako katika kasi na zile kamba imefungwa kwa mdomo na imeshika hiyo chuma. Sasa toka kitambo mpaka sasa, farasi kama yuenda kasi na uko juu yake unataka kumsimamisha, unafanyaje? Unaivuta, na ile ukiivuta inamuumiza kidogo, na anafanyaje? Anatulia. Na hii iko toka zamani mpaka leo iko. Sasa sema hii inaitwa, asema alikuwa mulajjaman, alikuwa ashawekewa kile kitu cha kumzuia. Sasa falamma arada an-nabii sallallahu alayhi wasallam an yarkibahu istas'aba alayhi, pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaka kuipandia Buraq alikataa, akajifanya hataki. Waswahili tunasema ajifanya kichwa ngumu. Jibril akaanza kumwambia, faqala lahu Jibril alayhi salam, abi Muhammad taf'al hadha, we unamfanyia hivi Muhammad? Fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi minhu, hakuna ambaye ashawahi kukupandia juu yako ambaye atakayekuwa bora kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wakasema hii ni dalili mitume kabla hapo walikuwa wakimpandia pia. Wakasema hii ni ishara kwamba Buraq alikuwa amebeba mitume wengine kabla nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye mitume wengi wamekuwa juu yake, amewabeba. Alipojifanya hataki, istasaba, akawa ni mzito. Jibril akaanza kumgombeza, akamwambia abi Muhammad taf'al hadha, abi Muhammad taf'al hadha, fama rakibaka ahadun akramu ala Allahi minhu. Qala farfadda araqan. Buraq aliposikia hivyo akaanza kutokwa na majasho. Qala farakibtuhu hatta ataitu Bait al-Maqdis, nikapanda mpaka tukaenda Bait al-Maqdis. Sasa katika darsa iliyopita tukaanza kuzungumzia vitu, mambo ambayo yalitokea, matukio tofauti tofauti yaliyotokea pindi Mtume sallam alikuwa katika safari baina Makka na Bait al-Maqdis. Tukataja ya kwanza kwa haraka, imekuja katika Al-Muwatta ya Imam Malik, hadithi ya Yahya ibn Sa'id qal usriya bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faraa ifritan min aljinni yatlubuhu bisha'latin min nar kullama iltafata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ra'ah. Asema Mtume sallam, usiku huo nikiwa katika kipandio, kuna sheitani mmoja ameanza kunifuata na amekuja amebeba flames, ananifuata na mbio. Sasa Mtume sallam alimuignore, lakini kila akiangalia anamwona yuko naye, kila akimwangalia anamwona yuko naye. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia afala uallimuka kalimatin taquluhun, je, nisikufundishe maneno dua ukiyasema? Idha qultuhun, the moment you say it, pindi ukiyasema maneno haya, tufiat shu'latuhu, ile moto flames aliyobeba itazimika, wa kharra lifihi, na ataanguka angukie kwa mdomo wake aumie, na atafanya adabu hata kufuata tena. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bala, akasema naam, niambie. Na hii dua ni dua muhimu, hasatan ukiona wale mashekhe wanaofanya ruqya wanaposomea watu Qur'ani, utasikia pia dua hii hawaachi kusoma. Faqala Jibril, Jibril akamwambia faqul Sema dua hii: a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna barrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas sama wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dharaa fil ard wa sharri ma yakhruju fiha wa min fitnati al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Akasoma dua hii akaanguka, moto wake ikazimika, akaanguka. Maana hii dua, a'udhu biwajhi llahi alkarim, na kuomba ya Allah unilinde kwa uso wako uliotukuka, protect me, wa bikalimati llahi tamat, na kwa maneno yako yaliyokamilika yaliyotimia, maneno ya Allah yasiyokuwa na upungufu wala makosa, maneno yasiyokuwa na kasoro, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno ya Allah akisema kun fayakun, uwe ni mzuri uwe ni mbaya, hauangaliwi, maneno ya Allah ndo inapita. Na kuomba unilinde kutokana na nini? Min sharri ma yanzilu minas sama wa sharri ma ya'ruju fiha, unilinde kutokana na shari inayoshuka kutoka mbingu, na unilinde kutokana na shari inayopanda juu mbinguni. Wa sharri ma dharaa fil ard, na unilinde na shari iliyochimbwa katika ardhi kati ya ndani. Wa sharri ma yakhruju fiha, na shari inayotoka kutoka ardhi. Wa min fitnati al-layli wan nahar, na unilinde na kutokana na fitna za usiku na mchana. Wa min tawariqi al-layli wan nahar, na unilinde na vitimbi na mambo na matukio yanayotokezea usiku na mchana. Illa tariqan yatruqu bikhairin ya Rahman, isipokuwa iwe ni tukio, isipokuwa iwe ni tukio ya khairi na kuomba ewe ya Rahman. Hii ni dua. Jambo la pili, katika hali ya safari hiyo jina lilipoanguka, katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona usiku wa al-Isra wal Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yupita akamuona Masihi Dajjal, na tulikwamia hapa katika darsa iliyopita, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala usriya bin nabii sallallahu alayhi wasallam ila Bait al-Maqdis. Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda safari ya usiku Bait al-Maqdis. Thumma jaa min lailatihi, kisha katika safari ya usiku ikafika wakati, fahaddathahum bimasirihi, akaanza kueleza yale aliyoona. Faqala, akasema, waraa ad-dajjal fi suratihi ru'ya ainin. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Dajjal, Masihi Dajjal kwa macho yake. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ani ad-dajjal, akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya huyu Masihi Dajjal, tueleze yuko vipi? Qala sallallahu alayhi wasallam ra'aytuhu faylamaniyan, ay adhimul jutha dhakhm, asema nilimuona mwanzo alikuwa na mwili mkubwa, aqmara hijanan, na alikuwa na weupe, yani ile weupe kupita kiasi. Ihda ainaihi qa'imatun kaannaha kawkabun durri, na jicho moja limesimama vizuri, lingine haliko sawa. Kaanna sha'ra ra'sihi aghsana shajara, nyele yake ukiangalia yametoka toka kama mti au branches of a tree, vitaga vya mti. Hizi ndo sifa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alikuwa na mwili mkubwa Masihi Dajjal. Kando na hayo alikuwa ni mweupe kupita kiasi, yani mweupe sana. Kando na hayo jicho lake moja liko sawa. Kando na haya nywele yake yameenea kila mahali kama vitaga vya mti, like branches of trees. Hiyo Ni miongoni mwa mambo ambayo Mtume sallam aliona usiku wa Al-Isra wal Mi'raj. Katika mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona usiku wa Isra wal Mi'raj, alimwona mwanamke, na huyo mwanamke alimuita Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mtume hakumwangalia. Ni mwanamke gani? Rawa al-Bayhaqi fi dalail an-nubuwa عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال في حديث الإسراء: وسار رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume صلى الله عليه وسلم akaendelea katika msafara wake. فإذا هو بعجوز على جانب الطريق, mara ghafla Mtume صلى الله عليه وسلم amemwona mwanamke amezeeka yuko katika ubavu wa barabara. Wa fi riwayatin qala, Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, idh ana bimra'atin hasiratun dhira'aihi, hasiratun dhira'aihi wa 'alayha min kulli zinatin khalaqaha Allah. Asema namwona mwanamke huyo, akaanza kumsifu, asema katika sifa zake alikuwa ni mwanamke mwanzo dhiraa, mikono yake yote ni mwanamke amezeeka, mikono yake yote hakuna kitu, lakini ameweka mapambo. Asema every jewel, kila pambo ambayo Mwenyezi Mungu ameumba utaiona hapo. Kama ni diamond alikuwa nayo, kama ni rubies alikuwa nayo, kama ni dhahabu alikuwa nayo, kama ni fedha alikuwa nayo, kama ni lulu ni pearls alikuwa nayo. Asema every jewel, kila pambo ambayo that can come to your mind alikuwa anayo, ameweka katika mikono yake, na ni mwanamke mzee. Faqalat, yule mwanamke akasema, ya Muhammad andhirni as'alak, akaniita, ee Muhammad, ngoja nataka kukuuliza swali. Mwanamke alikuwa mtu mzima amejifitinisha. Mwanamke akiwa mzee huwa hana mambo haya, lakini mwanamke ajuz amezeeka sana na bado alikuwa na tabia kujiweka uchi na mapambo amejiweka, japokuwa ni mtu mzee. Mtume صلى الله عليه وسلم asema falam altafit ilaiha, sikumwangalia hata, I didn't even look at her, walam aqum alaiha, wala sikusimama ati nimsikize. Sikumwangalia when I saw the first time, sikumwangalia tena, then sikusimama, I just continue. Asema lakini ikanikula kichwa. Asema ma faqala sallallahu alayhi wasallam, ma hadhihi ya Jibril? Jibril akamuuliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Jibril, mwanamke huyu ni mwanamke aina gani? Ni nani huyu? Qala sirri ya Muhammad, wewe endelea. Asema nitakwambia mbele mbele, just continue, wala usimwangalie. Basi wakaendelea na safari. Fasara masha Allahu an yasir, akamwambia twende. Katika hali ya kwenda, na hapa tutapata darsa. Sometimes mtu akiuliza swali, ima sheikh au mtu mkubwa, kama ni kijana au mtoto ama mwalimu ama mzazi, ukiuliza swali kisha huyo mtu ambaye watarajia kupatie ilmu, kama ni mzazi wako, mwalimu wako, shekhe wako, akikwambia ngoja nitakueleza baadaye, katika adabu ni be patient. Mtume sallallahu alaihi wasallam afundishwa na Jibril hapa. Jibril akamwambia wewe usiangalie, wewe twende twende. Basi akanyamaza Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Hawajafika katika hiyo msafara. Sasa mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitwa, akaangalia, akamwona yule mwanamke. Mara ya pili katika safari akaitwa tena. Qala fa idha shay'un yad'uhu mutanahiyan 'an at-tariq, kuna kitu upande wa kushoto, upande wa barabara ya mwita. Mara kwanza alikuwa ameitwa na mwanamke mzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia. Safari Mtume hata hakuangalia, lakini alisikia kiitwa, ya Muhammad, halumma ya Muhammad, njoo hapa ya Muhammad. Lakini Mtume hata hakuangalia ni nani.
Faqala lahu Jibril, Jibril alipomwona Mtume SAW salam yaitwa, hapo hapo akamwambia siri ya Muhammad, endelea, tuendelee na safari. Bas madamu mwalimu amwambia, akamwendea, akaendelea na safari. Fasara masha Allahu an yasir hatta intaha ila Bait al-Maqdis. Wakaendelea na msafara, akaona vitu vingine vitu vingine mpaka wakafika Baitul Maqdis. Kisha walipofika huko mbele mbele, Jibril akasema, thumma qala lahu Jibril, Jibril akamwambia, ama alajuzu allati ra'aita ala janib at-tariq, yule mwanamke mzee uliyemwona katika ubavu wa barabara, aliyekuwa mtu mzima na amejipamba na kila pambo uliyoiona. Qala falam yabqa min ad-dunya illa ma baqiya min umri tilka al-ajuza. Hiyo ni mfano mtume alikuwa yopewa na Allah. Akamwambia yule alikuwa ni mfano, na yule mwanamke vile alivyozeeka, je, kuna kitu imebakia katika hii? Kuna kitu imebakia katika umri wake? Akiishi just few years. Kisha akamwambia falam yabqa min ad-dunya, basi dunia iko karibu kuisha, iko in its last stages kama huyo mwanamke. Subhanallah, hiyo ni miaka 1400. Sasa sijui huyo nyanya atakuwa vipi saizi. Mtume sallam akaambiwa dunia iko in its last stages, kiyama iko karibu. Qala falam yabqa min ad-dunya illa ma baqiya min umri tilka al-ajuza, asema ile umri imebakia huyo mnyanya huyo mwanamke mzee afe, ndo imebakia dunia ifike siku ya kiyama. Dunia imefika in its last stages, iko katika mwisho mwisho, na bado tupigania. Subhanallah. Kisha akasema wa ama alladhi arada an tamila ilayhi, ama yule aliyekuita wa pili aliyetaka umwangalie lakini hata kumwangalia, fadhalika aduwullahi Iblis. Iblisi huyo alipata habari akakungojea barabarani. Iblisi aliyefukuzwa peponi na aliyechukua ahadi kutupoteza. Arada an tamila ilayhi, alitaka umwelekee yeye. Hii ni katika mambo, tukio la tatu. La kwanza tulisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundishwa dua ya kujiepusha na majini. La pili tukasema Mtume sallam alikutana na alimuona Masihi Dajjal katika usiku wa Isra al-Mi'raj. Jambo la tatu ni dunia, na pia Iblis alitaka kumelekeza Mtume sallam aende kwake, lakini haikuwa. Tukio la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kupita Baitul Maqdis, kabla hajafika Baitul Maqdis, na tunajua kwamba Firaun alikuwa ukiishi nchi gani? Masr, si ndio? Na ukitaka leo kwenda Baitul Maqdis unaweza kupitia njia gani? Ya Masr ukafika Baitul Maqdis. Sasa kule Mtume sallam katika safari hiyo Baitul Maqdis aliona kaburi ya mwanamke ajabu sana, na imekuja hadithi sahihi. Mwanamke huyu alikuwa ni mfanyikazi wa Firaun na alikuwa akifanya katika nyumba yake ya ufalme kasr, na kiongozi yeyote aliyekuwa akiongoza Masr alikuwa akiitwa Firaun. Firaun was the title. Ni kama vile kila kiongozi anayeongoza Masr alikuwa akiitwa Najashi, haikuwa jina lake. Najashi ni title, Firaun ni title. Sasa Firaun alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa akifanya kazi katika nyumba yake ya ufalme, na mwanamke huyu kazi yake ilikuwa ni kuchana nyele ya mtoto wa Firaun, mtoto wake wa kike, binti yake. Sasa Mtume SAW salam katika usiku uliopita Isra al-Mi'raj akaona kaburi ya huyo mwanamke, mwanamke wa khairi, tutaeleza stori yake.
Kama ilivyokuja katika hadithi Musnad Imam Ahmad na pia imekuja katika Ibn Hibban, hadith sahih, hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qala, sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alieleza usiku wa Isra al-Mi'raj, asema lamma kanat al-laylati allati usriya bi fiha atat alayya raihatun tayyiba. Asema katika hali ya kupita Isra al-Mi'raj, niko juu ya Buraq na Jibril yuko na mimi, mara nasikia harufu nzuri ya ajabu. Faqultu, nikasema, ya Jibril, ewe Jibril, ma hadhihi raihatu tayyiba, hii manukato, harufu nzuri ninayosikia au ni harufu nzuri ninayohisi imetoka wapi? Qala hadhihi raihatu mashitatu biibnati Firauni wa auladiha, hii ni harufu inayotoka kutoka kaburi ya Mashita. Mashita ni yule mwenye kuchana nywele, hairdresser, saloon wa Firauni, mtoto wake wa kike yule aliyekuwa akimtengenezea nywele. Huu mwanamke alifanyiwa mabaya yeye na watoto wake pamoja na Firauni. Sasa Mtume hajawahi kusikia sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hali ile waelekea Baitul Maqdis, wanasikia harufu. Mtume akauliza, qultu wama sha'nuha, hebu nieleze what happened to this lady, yeye na watoto wake, nini kilichowapata? Qala baina hiya tamshitu ibnati Fir'aun dhata yawmi. Sasa Jibril amwambia, kuna siku huyu mwanamke alikuwa akimchana akimtengenezea nyele mtoto wa Firauni wa kike, dhata yawmi idh saqatat almidra, ikashuka ikaanguka katika hali ya kuchana. Sasa wajua wanawake saa zingine wakikuwa na nyele ndefu wakichana nyele zingine hufanyaje? Hukatika. Sasa akawa ni mwenye kuiokota ile nyele katika hali za kuzikusanya, min yadiha, akawa yashuka yasema bismillah, akichukua kwa jina la nani? La Allah. Faqalat laha ibnatu Fir'aun, mtoto wa Fir'aun akasema, abi, babangu. Yani Fir'aun akisema ana rabbukumul a'la, sio? Asema kwa jina la babangu, sio? Abi, yani babangu ndo Allah, astaghfirullah, kwa jina la babangu, sio? Qalat la, akasema la, walakin rabbi wa rabbu abika Allah. Akamwambia Mola wangu na babako Mola wake ni Allah, babako si Allah. Qalat, msichana akashtuka, yeye ajua babake ndo Mungu, astaghfirullah. Qala akhbirhu bidhalik, nimweleze yeye kwamba si Allah na kwamba yeye na wewe Allah ndo aliyekuwa juu, lakini si yeye. Qalat na'am, mweleze. Yule msichana mbio akaenda kwa babake, fa akhbarathu fadaaha, akamwambia baba, kumbe wewe si Mungu. Faqala, mwite, ya fulana, akaitwa yeye fulani, wa inna laki rabban ghairi, wewe uko na Mola, uko na Mungu mwingine kando na mimi, si mimi ndo Mungu wako? Astaghfirullah. Faqalat na'am, niko na Mungu mwingine kando na wewe, wewe si Mungu. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Firaun akakasirika, akawaita wafanyikazi wake waliokuwa jikoni, akawaambia leteni sufuria, chukueni nuhas. Nuhas kwa lugha ya Kiingereza tunaita kopa, inapatikana Zambia. Kwa Kiswahili sijui mzee tutahitaji shaba. Kopa ni shaba. Alhamdulillah, mzee wangu yuko shaba. Akachukua sufuria, ikachukuliwa kopa, shaba, nuhas, fa uhmiyat, ikayayushwa ile chuma. Thumma umira biha, akaitwa huyu msichana huyu aliyekuwa akifanya kazi ya salun katika nyumba ya ufalme wa Firaun.
Faumira biha, akaitwa yeye, an tulqa hiya wa auladiha fiha, ambaye wewe unasema hauna Mungu, tuone Mungu wako atakusaidia vipi. Akasema ile sufuria yeye na watoto wake watieni wote huko ndani. Huyu mwanamke akasema, qalat lahu inna li ilayka haja, akamwambia Firaun, kabla hujanitia ndani mimi na watoto wangu, I have a favor, niko na request moja, maadamu ushaamua kunitia, kwa sababu mimi sikukubali wewe kama Mungu wangu, na wewe hukubali mimi kusema kwamba mimi si Mungu wako, hukubali mimi niseme kwamba wewe si Mungu wangu, na mimi nakwambia Mungu wangu na Mungu wako ni Allah. Maadamu umeamua kunipatia hii adhabu, niko na haja moja, niko na one request, utanikubalia? Akaambia sawa, sema. Akafikiri kwamba yotaka arudi nyuma. Qalat, akasema, uhibbu an tajmaa idhami wa idhami waladi fi thawbin wahid, asema mimi naomba baada ukishanichoma mimi na watoto wangu, na kuomba mifupa yetu ikusanye utuzike pamoja. Qala uhibbu an tajmaa idhami wa idhami waladi fi thawbin wahid watadfinna, itukusanye sote, weka katika nguo moja, utuzike pamoja mimi na watoto wangu, mimi na mtoto wangu. Firaun akamwambia dhaka laki alaina, kama ni hiyo tutakufanyia hivyo. Qala faamara biauladiha, akaleta watoto wake. Faulqu baina yadayha, na watoto wake wakaletwa mbele yake wakitiwa, baina yadayha wahidan wahida, akichukua mtoto wa kwanza akitiwa yuaona, wa pili akitiwa yuaona, watatu. Sasa alikuwa akienda in order mpaka akafika wa mwisho. Illa an intaha ila sabiyin laha murdhi, akafika wa mwisho, kubali mimi ndo Allah, la, atiwa mama mama, achomeka. Yani you just imagine this. Wa pili, kubali mimi ndo Allah, la, sikubali. Wa pili, mama mama, achoma. Wakaendelea wakaendelea mpaka alikuwa na mtoto mmoja mdogo amembeba yomnyonyesha. Faamara biauladiha faulqiya baina yadayha wahidan wahidan ila an intaha ila sabiyin laha murdhi'in, akawa yuko na mtoto mmoja yomnyonyesha. Ilipofika yule mtoto mdogo, yule mama alianza kusita, alimugufia huyu mtoto mdogo, ameona wengine walivyochomwa. Kaannaha taqa'asat min ajli, kana kwamba alitaka kurudi nyuma kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu akafanya yule mtoto azungumze. Qala ya umma, akamwambia ewe mama, iqtahimi, ingia ndani. Fa inna adhaba ad-dunya ahwanu min adhabi al-akhirah, adhabu ya dunia hii moto ni kidogo ukikompea na adhabu ya akhira. Na mama naye akajitumbukiza, faqtahamat. Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya watoto wanne wakiwa wadogo wazungumze, wakiwa watoto wakinyonyeshwa. Na tunajua mtoto akiwa mdogo anyonyeshwa hazungumzi. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, takallama arba'atun wa hum sighar, watoto wanne walifanywa wazungumze wakiwa ni wadogo. Ibnu Mashitatin ibnati Fir'aun, huyu mtoto wa yule mwanamke aliyekuwa akimchania nyele mtoto wa Firaun ambaye ndo huyu tumesema. Washahidu Yusuf, na Nabillahi Yusuf alayhi salam walipokuwa katika ile hali yakimbia na yule mwanamke Azizi yumvuta nyuma, aliyezungumza ni nani? Ni mtoto. Wasahibu Jureij, Jureij unamjua? Unamjua Jureij? Okay, nitaeleza. Wa Isa ibn Maryam alayhi salam. Unamjua Isa, sio? Isa ibn Maryam alizungumza akiwa dogo. Kwa haraka, kwa sababu haiko katika maudhu. Jureij ni mmoja aliyekuwa katika watu wema ubad wa Banu Israil, na alikuwa ni mtu wa ibada sana. Na siku moja akaitwa na mamake akiwa katika hali ya swala, lakini si ya faradhi, ya sunna. Mamake anamuita, ya Jureij, ya Jureij. Sasa anajiuliza, Rabbi, salati ummi, nimsikize mamangu, nivunje swala nimwitikie ama swala yangu? So he was torn in between salati ummi salat. Mwisho akaona wacha nimalize swala. Mamake akashindwa kustahimili, akakasirika, akasema, Jureij, umekataa kunisikiza. Mwenyezi Mungu akuoneshe uso wa mwanamke mwenye kufanya ukahaba. Unajua ukahaba sio? Mwanamke anayejiuza ni laana. Akatokezea mwanamke mmoja akiwa na mimba, akiwa katika hali ya ujauzito. What happened? Akasemaje? Akasema alionitia mimba ni Jureij. Na Jureij hafanyi hivyo. Jureij akashtuka, itakuwaje? Akaenda alipozaliwa akamgusa, akamwambia, wewe sema nani babako? Yule mtoto akiwa mdogo akasema babangu ni fulani. Sasa hao ndo watoto wanne ambao walizungumza wakiwa ni wadogo. Ulama wanasema swala ya sunna hatusemi faradhi hizi tano, na mzazi wako ikiwa kuna khiari mambo mawili, angalie mzazi wako. Mmoja katika ulama waliotangulia sema, mimi na ndugu yangu tulikuwa pamoja kwa nyumba mama yetu, ikawa ndugu yangu ya swali tahajjud usiku kwa Qur'ani, na mimi niko kuna mamangu namwangalia, namkanda miguu ya mwana hapa, namkanda namkanda, lakini asema mimi kumkanda mamangu na yeye kuswali tahajjud na tuko nyumba moja, mimi ndo nina thawabu kumshinda. Kwa nini? Kwa sababu mzazi ni faradhi na ni wajib, na hii qiyamul layl ni nini? Sunna. Sasa uzuri wa ilmu, uzuri wa mtu kusoma ilmu si kujua tofauti ya khairi na shari peke yake, lakini kujua katika khairi mbili khairi gani ina thawabu zaidi. Hii ndo faida kubwa ya ilmu. Katika khairi mbili unajua thawabu gani ndo zaidi. Na Iblis akitaka kukushughulisha katika khairi mbili atakusukuma kwa ile khairi ambayo ina thawabu kidogo. Yani kama ameshindwa ushindwa kufanya khairi, atakusukuma kwa ile thawabu ndogo. Katika mambo ya kustajabisha, yani kila nikikumbuka hii masala ya khairi mbili, ukienda katika mathalan haram Makka au Madina, utaona watu wako pale miaka 5, 10 na hawajui kusoma Qur'ani vizuri, na hawajui masaili ya fiqh wa kiswali, labda hawajui kuswali vizuri, lakini utamwona kazi yake yuko mlangoni anatilia watu maji ya Zamzam. Hiyo ni thawabu bila shaka, lakini thawabu kubwa ni angekaa asome ilmu juu ya ibada vizuri. Lakini shetani maadamu ameshindwa kumzuia aje msikitini, atamshughulisha na ile thawabu ya chini. Kwa hivyo mzazi hutangulizwa kuliko nafil. Kwa hivyo hawa ni watoto wanne walizungumza wakiwa wadogo: Ibnu Mashitati ibnati Fir'aun, Shahidi Yusuf, Juraij na Nabillahi Isa ibn Maryam. Hao ndo walizungumza wakiwa wadogo. Alhasil, Mtume sallam katika hali ya kupita pale akaona vile alivyo, na akaona hii, akapata kushuhudia hii harufu nzuri. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie thabat katika dini. Watu dini hii wamepigania, wamejitolea mhanga. People have given up a lot because of Allah. Sasa wewe ukiambiwa wachana na kitu kidogo kwa ajili ya Allah, unaona shida. Wachana na usingizi, njoo swala alfajiri msikitini, unaona shida. Watu, people have given up their lives. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi yake yaingie katika moyo wetu na atupatie thabati katika dini. Mtoto amwambia, ya umma, ewe mama, iktahimi, Ingia ndani hii moto. Do you know copper? Melted copper ni chuma iliyoyaushwa, shaba. Yani ukiingiza kidole, kidole inakauka, inayayuka. Mtoto wa kwanza, wa pili, watoto wanaingizwa tu, watoto wanalia. Kisha huu mdogo anasita, anaambia la mama, iktahimi, ingia, fa inna adhaba dunya ahwan min adhabi al-akhirah, adhabu ya dunia ni ndogo kuliko adhabu ya akhira. Faktahamat, akaingia. Na Firaun japokuwa ni kiumbe mbaya, lakini alitimiza ahadi, na ni aibu Muislamu asitimize ahadi kama Firaun alitimiza ahadi hii. Firaun akakusanya mifupa ikawekwa kwa nguo, akasema wazikwe pamoja, wazikwe pamoja. Tukio la tano katika mambo ambayo Mtume sallam aliona usiku wa Al-Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yaliyoonyeshwa usiku wa Isra wal Mi'raj, katika Isra akielekea Baitul Maqdis, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wakipata adhabu ndani ya kaburi. Hatuzungumzi siku ya Kiyama, kama vile alivyoona hawa wanapata neema, harufu nzuri, Firauni yule aliyekuwa kichani ya Firauni binti yake na kadhalika watoto wake. Hawa ni watu ambao walikuwa wakichezea swala, ndani ya kaburi wanapata adhabu. Qauman tudrakhu ru'usahum bis-sakhr wal'iyadhu billah. Hao ni watu ambao wako ndani ya kaburi, inachukuliwa jiwe au sakhr, mawe kubwa, na inashukishwa katika vichwa vao mpaka kichwa ufanyika vipi? Mzee wangu ameenda. Mpaka kichwa ufanyika vipi? Naam, kuanguka huwa sawa. Waswahili wasema imebonda bondwa, imekuwa unga. Ahsant, imebondeka ikawa unga, imebondeka ikawa unga. Yani hii jambo zito. Asema qauman tudau ruusahum bisakhr turdhahu, yani huchukua ikapondwa mpaka kichwa ikawa kama unga kwa maumivu na uzito wa lile jiwe. Kisha asema Mtume saa sallam, kullama rudikhat adat kama kana, kila ishabondeka ishakuwa kama unga, ikianuliwa ile jiwe, ile kichwa inarudishwa kama ilivyokuwa. La yafturu anhum min dhalika shay, na haitasimamishwa hali hii, itakuwa ni hivyo hivyo mpaka kiyama kisimama. Mtume sallam akashtuka, faqala ya Jibril, man haula? Jibril, hawa ni kina nani hawa wanafanywa hivi? Qala, akasema Jibril, haulai alladhina tathaqalu ruusahum inda as-salah, hawa ni wale ambao vichwa vao swala inapoingia huwa zito, yani kitu yoyote yuko na morali naye, lakini ikifika swala, yani anapata uzito, kichwa huwa ni nzito, hataki hata kuinuka. Asema Mtume saa sallam, haulai alladhina tathaqalu ruusahum inda as-salah. La ilaha illa Allah. Adhabu. Na Mtume saa sallam si mara moja amefanyiwa. Qala la yafturu anhum min dhalika shay, na haitasimama hivi mpaka wafufuliwe. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuhifadhi swala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie watoto wetu wahifadhi swala, ajalie familia zetu tuhifadhi swala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala kila ambaye alikuwa na uzito na swala, tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie uzito huu uondoke kwake, kwa sababu hii si maneno ya mchezo, si maneno ya mchezo jamaat almuslimin.
Ya Jibril, man haula, hao ni kina nani? Haulai alladhina tathaqalu ruusahum inda as-salah, hao ni wale ambao swala inapokuja they don't move. Sasa mtoto wako ikiwa hataki kuswali alfajiri, usimwache. Si ati kwamba hutaki alale, ni kwamba asipate adhabu ya kaburi. Inshallah tutakomea hapo, na kuna matukio mengine yametokezea tutazungumzia katika darsa ya kesho au darsa inayokuja. Ahsantum wa jazakumullahu khair.